Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Operation Cold Chop. Operation iliyoratibiwa na CIA ili kutamatisha utawala wa Kwame Nkrumah nchini Ghana. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Ilikuwa ni saa 10 kamili alfajiri, siku ya Alhamis ya tarehe 24 Februari mwaka 1966, ambapo kulifanyika mapinduzi ya kijeshi yaliyomng'oa madarakani alikuwa rais wa kwanza wa Ghana Kwame Nkrumah. Mapinduzi hayo yalifanyika siku mbili tu baada ya Rais Nkrumah kusafiri kwenda ziarani katika nchi za Vietnam na China. Usiku huo huo wa kuamkia tarehe 24, Kanali Kotoka, Meja AA Afrifa na Luteni Jenerali J.A. Ankrah wakishirikiana na mkuu wa jeshi la polisi IGP Harlley wanaongoza vikosi vya wanajeshi 600 kuingia katika mji wa Accra na kisha kujigawa katika mafungu na kwenda kuvamia majengo muhimu ya serikali, ikiwemo Ikulu. Kwa muda mfupi tu majeshi yalifanikiwa kutwaa Ikulu na sehemu zingine muhimu ikiwemo kituo cha redio. Ndipo majira ya saa 12 asubuhi sauti ya Kanali Iki Kotoka ilisikika nchini kote kupitia redio ya taifa. Sauti hiyo ilisikika ikisema hivi: "Fellow citizens of Ghana, I have come to inform you that the military, in cooperation with the Ghana police, have taken over the government of Ghana today. The Convention People's Party is disbanded with effect from now. It will be illegal for any person to belong to it." Yaani, wanagana wenzangu, nimekuja kuwataarifu kuwa leo hii jeshi kwa kushirikiana na polisi tumepindua serikali ya Ghana. Na kuanzia leo chama cha CPP kimefungwa na itakuwa kinyume cha sheria kwa mtu yeyote kujihusisha nacho. Baada ya mapinduzi hayo, nchi ya Ghana ikawa inaongozwa na Baraza la Ukombozi wa Taifa, yani National Liberation Council NLC, na Lieutenant General Joseph Ankrah akateuliwa kuwa kiongozi wa baraza hilo, na hivyo ilimaanisha kuwa yeye ndiye akawa rais wa Ghana. Kwame Nkrumah akiwa huko kwa ziarani, alipokea kwa mshtuko mkubwa kuhusu taarifa za kupinduliwa kwake. Na kitu cha kwanza alichokifanya ni kuwatumia taarifa viongozi wenzake, na kati ya watu wa awali kabisa kuwajulisha ilikuwa ni rafiki yake wa karibu sana, Sékou Touré, rais wa Guinea wakati huo. Kutokana na uhusiano mzuri waliokuwa nao maswahiba hawa, rais wa Guinea akaamua kumpa hifadhi Kwame Nkrumah. Na hivyo baada ya siku chache Kwame Nkrumah alitoka katika ardhi ya Guinea na kuanza maisha mapya ya uhamishoni. Na akiwa nchini hapo, Rais Sékou Touré akamtangaza rasmi Nkrumah kuwa rais mwenza wa nchi ya Guinea. Hii ni heshima kubwa sana aliyopewa Kwame Nkrumah, kwani ilikuwa ni kama vile nchi inaongozwa na marais wawili kwa wakati mmoja. Lakini ifahamike kwamba miaka ya nyuma kidogo, nchi hizo mbili ziliwahi kuunda muungano wao uliojulikana kama Ghana Guinea Union. Hivyo kitendo cha Touré kumfanya Nkrumah kuwa rais mwenza ilikuwa ni ishara ya kudumisha muungano wao, kitu ambacho atakumbukwa Kwame Nkrumah ilikuwa ni jitihada zake za kutaka kuunganisha mataifa yote ya Afrika, ikiambatana na falsafa ya Pan-Africanism. Ndoto ya Nkrumah ilikuwa ni kuona bara la Afrika linaungana kwa kitu kimoja, kwa kudumisha umoja na mshikamano katika nyanja mbalimbali za maisha, ikiwa ni pamoja na kuepuka utegemezi wa nchi za magharibi, na ndiyo maana unaona alianza kwa kuunganisha nchi ya Guinea na Ghana na baadaye Mali. Hivyo basi, kutokana na kufanana kwa falsafa na mitazamo ya Nkrumah na Touré, ilikuwa ni rahisi kwa Nkrumah kukaa nchini Guinea na kuendeleza harakati za Pan-Africanism. Alipokuwa uhamishoni Nkrumah, aliweza kuandika vitabu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufanya mipango yenye nia ya kurejea madarakani, lakini jitihada zake ziligonga mwamba, kwa kuwa hakuwa na ushawishi tena nchini mwake. Huko nchini Ghana, serikali ya NLC iliendelea kuongoza nchi chini ya utawala wa Joseph Ankrah, na kulifanyika mabadiliko ya katiba ambayo pamoja na vitu vingine iliruhusu kurejeshwa tena kwa vyama vingi baada ya Nkrumah kuifungia kwa muda mrefu. Pia kulipangwa tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu mwaka 1969, ambapo mwezi April mwaka 1969 Rais Ankrah, ambaye pia ni mwenyekiti wa NLC, alilazimika kujiuzuru kufuatia skendo ya rushwa, na hivyo nafasi yake kuchukuliwa na Akwasi A. Afrifa, ambaye aliongoza kama rais wa tatu wa Ghana. Pia alikuwa mmoja ya askari walioratibu na kuongoza mapinduzi ya mwaka 1966.
Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.